Kwani wewe kulikoni kuniitaita kila wakati wewe baba una shida gani?
Naomba hebu simama kidogo.
Nikishasimama unataka nini? Nikishasimama, yani toka nipokula unaanza kuniita. Mimi najua shida yako unaitaka bwana.
Ungesikiliza kwanza sister.
Nikusikilize una nini unataka kunipa hela?
Eh?
Ama unagawa chakula mpaka nikusikilize? Nikusikilize hiyo mpaka nakupa nafasi ya kukusikiliza. Wewe nani kwenye maisha yangu?
Yaani mtu akikuita inabidi umsikilize kidogo.
Kuna watu wa kuniita lakini sio kama wewe. Wewe mtu umeshakula chumvi nyingi. Wewe umri ushaenda alafu nakusikiliza. Wewe utanipa nini wewe? Mimi najua huna lolote zaidi ya kunitongoza. Umeiona piskali Habiba Uozo ninalipa, Habiba Uozo ninavutia, Habiba Uozo sio shida zangu. Wewe uogopi? Alafu unakuja kuniambia, "Oh, simama kwa una kingine zaidi ya kunitongoza mzee."
Sasa nikutongoze mimi? Wewe unasikiliza.
Ah!
Unajua watu wengine mnakuwa wanawake wengine mnakuwa hauna adabu. Ina maana wewe huna adabu. Ungekuwa na adabu kwanza ungenisikiliza. Eh?
We mwenye adabu unamjua? Ha, mwenye adabu unamjua sura kaa kiwembe.
Sasa
Wewe uogopi? Sikiliza wewe. Huna kingine chochote. Hebu niambie kama ulikuwa unanitaka. Hai wewe sema kama ulikuwa unanitaka.
mimi nakutaka mimi. Mimi sikutaki.
Mimi najua unanipenda. Jukuu zako unakuja kusimamisha watu njiani. Sikiliza, mimi naitwa Habiba Uozo. Hapa nilipo nina magonjwa 19. Wewe uogopi? Na yote makubwa makubwa. Jikanyage, jivuruge uje kuingia vitu ambavyo usivyoviweza. Mama mimi moto mwingine moto wa kifuu. Wewe uogopi?
Sasa mimi kuogopa siogopi, ila tu mimi nilitaka tu nikupe, kuna kitu umedondosha.
Kitu gani hicho wewe?
Eh? Umedondosha simu yako ndio hii hapa. Sasa wewe si umekataa?
Nisikilize kwanza. Nani mzee? Nani? Shalobalo. Sasa subiri sasa kwanza. Wewe Shalobalo gani unatuambia? Unige simu yangu lakini mbona unataka kunieleleza sana? Wewe mali yako hiyo, mali yako, mali yako, mali yako. Tulia kwanza. Tulia kwanza. Tulia kwanza.
Ne.
Haya, kulikoni we mzee kunikimbiza kutaka kunitoa tu jasho nianze kunuka kikwapa mtoto wa kike. Haya, niige mzigo wangu niondoke. Watu wazima vileja kumbe mnazidi kuongezeka. Yaani hapa ndo ninazidi kuamini. Kumbe ni kweli kuna wajinga wamezeeka kama wewe. Niige mzigo wangu niondoke.
Sasa sister,
Usiniletee mbambamba, wewe uogopi?
naomba heshima ifuate mkondo wake.
Sina usista na wewe.
Nakwambia sister, sister, nitakucharukia hapa, nitakufanya vibaya.
Sasa unicharukia kwenye mali yangu, wewe mzee wa ajabu nini?
We.
Unicharukia kwenye mali yangu.
Sasa we, mali yako nini?
Nigee changu niondoke.
Mali yako ni nini?
Nigee changu niondoke.
Ulinipa nini wewe? Ulinipa nini?
Sina muda kuongea na wewe.
Ah, toka hapa.
Wewe vipi bwana?
Hebu sikiliza.
Kwani mali gani mzee?
Huyu
Anaelewa vizuri mzee. Mzee usitake nikakujazia nzi. Mzee usitake nikakujazia nzi.
unijazie nini? Eti ananitongoza kwa eti ananikimbilia kwa lazima. Huyu hapa.
Hebu tulia kwanza, hebu rudia hapo sentence yako kwanza, nimekufanyaje?
Unanitongoza kwa lazima. Hey, wanawake wa ajabu.
Wewe unataka nitengwe na ukoo wetu nikutongoze wewe kulikoni hiyo?
We,
Kukutongoza wewe vipi?
hebu niache bana, hebu ondoka.
Wewe uogopi?
Kwa hiyo mzee, yani sasa hivi wanawake wanatongoza wanaume?
Eh?
Wewe koma wewe.
Eti wana wanatongoza wanaume.
Nani kamtongoza?
Eh?
Hapo wewe naye wakuja unavamia mji kwa mbele uelewi eh?
Na vibaya zaidi, magonjwa yameshakuwa mengi. Unajua sisi watu wa
Yaani mwanamke kama huyu mzee?
Nani mzee? Alafu unajua hivyo, unajua akili zangu vizuri, nitakuanzishia timburi, nitakuashia moto, moto wangu kama
Mwangalie kwanza vile
umwashie
moto wa gesi.
mwangalie vile.
moto nani?
Sikiliza, unanijia simu, nitafanya tukio la ajabu. Unajua mimi nishakaa jela, unanijia simu yangu nipe. Unanijia simu yangu? Mimi nishakaa jela, nishafanya tukio la ajabu.
Kwanza. Sawa.
Msitake mkanirudisha enzi zangu za zamani, nyewe
Sasa
Sawa,
muogopi?
we unataka sasa kuniibia mimi?
ushakaa jela. Ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Nani akuibie?
Ngoja, ngoja
Nani akuibie?
Bana bana
Nani akuibie?
nini? Ngoja, ngoja mzee, ngoja.
Yaani hapa ondoka.
Ngoja, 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 ngoja.
huyu mwanamke kibaka huyu.
Naua, nasemaje? Navua nguo, navua nguo na kupalasi.
Huyu mwanamke kibaka huyu. Eh?
Nasemaje navua nguo na palasi?
Usivue nguo bwana, usivue nguo.
Navua nguo na palasi.
Ah, nani mbulia nguo?
Nipe langu, nipe simu yangu. Huyu mwanamke wangu alikuwa si hamu ya tendo la ndoa.
Na mimi huyu mwanaume wangu alikuwa hana nguvu za kiume,
Lakini baada ya huyu kutumia mibazi sasa hivi anasikia hamu ya tendo la ndoa.
na yeye baada ya kutumia mibazi akarudisha nguvu zake za kiume.
Sasa na wewe wapigie mibazi ili waondoe tatizo lako la kuwa husikii hamu ya tendo la ndoa.
Na watafute kwa hizo namba zinazotembea hapo chini ya video.
Na gharama zao ni nafuu sana.
Sio tu gharama zao ni nafuu, bali wanakuletea popote pale ulipo. Karibuni sana, tuna enjoy sisi.
Jamani, tuna enjoy.